Tumeshuhudia mapato ya kodi yakiongezeka sana, na mimi nimekuwa nikikufuatilia kila mwisho wa mwezi pale ukitoa taarifa zako na kuangalia, sema hivi haya maajabu yametokaje? Yametokea wapi? Manake hatusikii kelele, hatusikii vurugu, hata sisi hatufungi milango ya watu ya maduka, hatusikii wafanya biashara wakija kupiga kelele kwetu, lakini kodi imeongezeka. Hongereni sana. Lakini nipongeze pia sana leo kwa uamuzi huu wa kuzindua dawati maalum la uwezeshaji wa wafanyabiashara kwa mkoa wa Dodoma ambalo litakuwa mahususi kwa ajili ya kuwafikia wafanyabiashara, kuwasikiliza na kuwawezesha katika mahitaji mbalimbali kwa haraka na ufanisi mkubwa. Tunasema kongole sana TRA. Wakigogo mnawaambia nini kusema hongereni jamani? Anakuambia ale sande. Zamani TRA alikuwa akija kwenye biashara yako, kuanzia sura yake anakuja na sura ya kazi, wanasema vijana, haionyeshi tumaini, lakini anachokuja kufuata kwa mfanyabiashara ilikuwa ni pesa na sio kitu kingine. Leo tunasikia TRA anakutana na mfanyabiashara kumuuliza una changamoto gani, anataka kumpa ufafanuzi wa namna nzuri ya kuongeza mapato ili aweze kulipa kodi. Ndugu yangu ndugu Yusuf Mwenda, utaingia kwenye historia ya nchi hii katika jambo hili mahususi na la kipekee ambalo halijawahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu. Nyie mmekuwa wana mageuzi, na mageuzi haya chanya yataenda kuleta pia mageuzi makubwa kwenye pato la nchi yetu. Naamini Watanzania watatuelewa na wataenda kutekeleza na kuungana na serikali yao kwa ajili ya jambo hili mahususi. Kwa hiyo hawa tunaowaona hapa tunawaita wadogo wadogo, lakini wadogo hawa kwa wingi wao wana uwezo wa kutoa fedha nyingi sana katika pato la nchi yetu kwa kila mtu kuchangia katika kikapu cha taifa. Na wao wamesema wako tayari kuchangia, si ndio mmemjibu hapa jamani? Mko tayari kutoa kodi? Haya, hongereni sana.